Sasa hivi hata ndoa nyingi unajua kwa nini pia zinaharibika? Ni kwa sababu vijana wengi wanajifanya wanajua, hawataki kusikiliza wazee wawashauri namna gani na njia gani waifuate katika kuoa na kuolewa. Anasema mimi hamwezi kunipangia, mimi nimempenda, ndio nimemchagua, ndio hivyo. Kesho na kesho kutwa ngumi, uvimbe kichwani, ndoa hamna. Ndoa za zamani zilitulia, zilidumu mpaka kifo kiliwatenganisha, kwa sababu watu katika kuoa walisikiliza ushauri wa wazee. Sasa wachungaji ndio wazee wa kuwashauri washirika vijana ambao wanataka kuoa na kuolewa. Usiinuke tu kusema nimempenda, kwa sababu pia usielewe, moyo wako huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, tena una ugonjwa wa kufisha. Sio kila kitu unachosikia unakipenda. Unasikia? Unakifanya nini? Unakifiafia. Eti nimemfia. Yaani ukishaona mtu unamfia, ujue huyo sio wa Mungu. Na ukiona mtu unampenda mpaka unachanganyikiwa, ujue huo upendo una shetani nyuma yake. Yaani huwezi kumpenda mwanamke mpaka uchanganyikiwe. Yaani sili, sinywi, silali usiku, nikinywa maji na kuona kwenye glasi, huo upendo una pepo. Una mashetani.